Shukrani yetu nyingi ni kwa hawa.
Na tukisalia kaunti ya Isiolo, viongozi wa jamii ya Maa wamefanya mkutano mwingine wa amani eneo la Kipsinga, kaunti ya Isiolo, ambapo wamekubaliana kuzika tofauti zao ambazo zimekuwa zikichangia uhasama. Viongozi hao wamekubaliana kutumia utamaduni mbalimbali wa jamii hiyo kuleta suluhisho la tofauti zao. Viongozi hao ni kutoka Samburu, Kajiado, Narok, Laikipia, Marsabit na Isiolo ambao wanatumia lugha moja ya Maa. Mbunge wa Samburu Kaskazini Eli Letipila alionyesha tumaini kuwa uhasama wa kijamii utafikia kikomo hivi karibuni.
Tumekubaliana kwamba kuanzia leo kwenda mbele hiyo hostilities kidogo ambayo iko kati yetu tumekwamisha na tutaendelea hivyo. Hiyo ndio msimamo wetu ambao tumechukua kwa leo, na community wote wametuunga mkono, viongozi wote tuko pamoja na hii community, na tumekubaliana kwamba hatuwezi rudi nyuma.
Leo tumesimama na tukasema yule baba na mama pia ambaye ataletewa mali ya wizi na mtoto wake atapata laana. Na wazee wamesema ishara ya hiyo laana, baba na mama akikamua hiyo ng'ombe atakuwa akikojoa ovyo ovyo mpaka jamii yote wakuje wamuulize uko na makosa gani ama umefanya dhambi gani. Na kwa hayo sisi tutaendelea kutafutia jamii amani bila kuchoka.
Leo ni siku tumekutana hapa kuweza kujadiliana vile tunaweza ishi pamoja, kuishi na amani, so that at least hii maneno ya wizi ya mbuzi, wizi ya ng'ombe, watu kuuana ovyo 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 iweze kuisha kabisa.
Mimi nina imani ya kwamba baada ya huu mkutano tutaona hiyo wizi ya mifugo ikirudi chini ama ikikoma kabisa.
Kati ya hiyo tumeelezea, tumekubaliana kwamba tusameane. Kwa hiyo yote tumepigania, na way forward tutakuwa tukitaka kukula nyasi mahali fulani, tunakuja tunaongea kama komiti ama kama wazee, tunakubaliana hivi hivi. Kwa hivyo hatutapigana tena kwa sababu ya those minor things.
Na mama wa taifa Rachel Ruto kwa ushirikiano na taasisi kutoka Uturuki ameanzisha